Kwa majina naitwa Joseph Emmanuel, mwenyekiti wa mtaa wa Murieti, kata Sokoni Wani. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 10 nilipigiwa simu nikiwa nyumbani na mwananchi mmoja. Alisema kwamba kuna nyumba moja inatoa harufu kali na walipoisogelea waliona kama vile kuna mtu amefia ndani. Nikawaomba wasiguse mlango, wasiufungue. Baada ya muda nikafika eneo lile, nikathibitisha kwamba ni kweli kuna mtu na kuna harufu kali inatoka huko ndani. Baadaye nikalitaarifu jeshi la polisi. Baada ya muda wakafika eneo lile, tukaanza kufungua mlango tukishirikiana. Tulipofungua mlango tulikuta mwili, mtu mmoja amelala ndani, amelala chale, kifua wazi, lakini amejiwekea kitenge kifuani. Basi tukaanza kusogeza ule mwili nje. Baadaye
Pale ndani alikuwa, yani tuambie kidogo, alikuwa kitenge amefungaje na mwili
hakufunga, ni kwamba tu amejiwekea hapo kifuani kitenge. Na mwili wake ulikuwa tayari umeshaharibika sana.
kwa chini amevaa nini?
Chini amevaa tu suruali, lakini kwenye suruali alikuwa amening'iniza ufunguo wa gari, ambao ufunguo ule polisi waliutoa akaweka kwenye nguo zake pale. Lakini kwenye ile nyumba pia chumba ni kidogo sana, na ameweka mapazia rangi moja, kwa maana mapazia mekundu. Na kulikuwa na vitu vya kiganga alikuwa amevishikilia, na ulionekana kama mkono mmoja umeungua. Sasa hatukujua kwamba ameunguzwa na nini au ndivyo alivyokuwa, lakini anaonekana kama vile kuna kitu kimemuunguza. Kwa utaratibu tukampeleka mochwari na tukiwa na polisi. Baadaye tukarudi kuendelea na shughuli zetu za kawaida.
Pale anaishi nani?
Kwa taarifa nilizozipokea kwa majirani na balozi wa pale, walisema kwamba pale walikuwa wanaishi wenye nyumba, lakini baada ya muda walikuja wakahama. Walipohama akabaki kijana wa mama yule mwenye nyumba. Wiki hiyo hiyo ambayo ndio tukio lilitokea, wakaja ndugu wa yule kijana wakamchukua yule kijana kwa sababu alikuwa anasema kwamba alikuwa ana shida, anaumwa kama vile amechanganyikiwa, kwa wakamchukua kwenda kukaa naye maeneo mengine. Kwa hiyo baadaye akabaki yule bwana ambaye alikuwa ni mpangaji anaishi kwenye nyumba yake peke yake. Kwa hiyo hakukuwa na mtu mwingine anaishi pale baada ya yule kijana kuondoka pale.
Na tunaambiwa aliyekufa pale sio huyo mganga, ni mtu mwingine, alikuwa mteja. Kuna mazingira yote, kwa sababu tumeona nje pale kuna viatu kama sendo fulani.
Kwa jinsi nilivyofahamu, nilijulishwa kwamba ni mganga. Kwa hiyo kujua kwamba ni yule aliyekuwa anapangisha kwa pale ndo aliyekufa usio yeye ni vigumu kidogo kwangu, kwa sababu siwezi sasa kujua kwamba aliyekuwepo mwanzo ni nani na kwa sasa aliyefariki ni nani. Lakini mwenye ushahidi sana au kututhibitishia kwamba ni nani aliyefariki ni mwenye nyumba, kwa sababu yeye ndiye aliyempokea na yeye ndiye alikuwa anapokea kodi pale, kwa hiyo yeye anamfahamu moja kwa moja.
Lakini baada ya kusikia kwamba sio mganga aliyekufa, manake aliyepangisha pale, umepata picha gani?
Nimeshindwa kuelewa kwa kweli, nimeshindwa kuelewa kwa sababu inakuwaje sasa kama sio mganga huyu amefikaje pale? Kwa kweli hapo inaniwia vigumu sana kueleza kwamba imekuwaje kati ya mganga na huyu ambaye anasemekana kwamba sio mganga.
Na katika yale mazingira sasa, ushauri wako ni nini? Kama labda alikuwa ni mganga ama ni mtu alikuwa amekuja kutibiwa, tujifunze nini? Kwa sababu pia kuna Mungu, watu wamtegemee Mungu.
Cha kwanza nachowaambia mwananchi yeyote na mtu yeyote mwenye nyumba za kupanga, unapomleta mtu au mteja anapofika kwenye eneo lako kwamba anataka nyumba ya kupanga, ni vizuri kabla hujamuingiza kwenye chumba akajitambulishe kwa balozi kwamba yeye ni nani, ametokea wapi, alikuwa anapanga wapi, yes, na ndugu zake labda pengine wako wapi, yeye ni mzaliwa wa wapi. Inaweza ikatusaidia wakati mwingine jambo kama hilo likitokea, tunakuwa na uwezo wa kufanyaje, kuanza kutafuta kwamba huyu mtu alijitambulisha kwa balozi kwamba ametokea sehemu gani na ndugu zake wako sehemu fulani.
Na ule mlango inaonekana aliyeko nje anaweza akafunga na aliyeko ndani anaweza akafunga. Labda ushauri wako kwa jeshi la polisi, ili tusiishie tu kwamba labda ni mganga amekufa au ni mteja amekuja kwa mganga, mwisho wa siku labda mganga amemua kaondoka.
Ushauri wangu kwa jeshi la polisi ni kwamba tuendelee kuchunguza zaidi, kwa sababu ni kweli kwamba ule mlango unaweza ukiwa nje unaweza ukafunga ukiwa nje ukamfungia aliyoko ndani. Kwa ushauri wangu kwa jeshi la polisi kwamba tuendelee kupeleleza kujua kwamba nini kilitokea pale, na aliyoko ndani pia anaweza akafunga ule mlango.
Na aliyeko ndani anaweza akafunga.
Kwa vyovyote vile inawezekana, aliyoko ndani anaweza na aliyoko nje pia anaweza.
Kwa hiyo sasa hapa ni kwamba pia wamtafute huyo mganga, kwa sababu aliyeonekana sie, inaonekana kama yule ni mteja.
Kutafuta kwa mganga sasa inategemea sana ushirikiano wa huyu mwenye nyumba, kwa Sababu akituthibitishia kwamba aliyefariki ni mganga, basi hakuna wa kutafutwa, lakini akituthibitishia kwamba aliyefariki si mganga, basi kuna haja ya kushirikiana na jeshi la polisi na serikali ya mtaa huu kuendelea kumtafuta yule aliyekuwa ni anapangisha pale kwa maana ya mganga.
Lakini kwani hujaona picha ambayo inasambaa mtandaoni kwamba yule ndio yule ambaye alikuwa anatafutwa na ndugu zake siku kadhaa zilizopita?
Mimi sijapata kuona hiyo picha, lakini kama ndiye basi yule dada mwenye nyumba tusaidie kutatua hii changamoto, kutubainishia kwamba je, ni yupi kati ya hawa ambao wanatajwa.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.